Kwamba wachezaji wawili wa kikosi cha kwanza cha Simba, beki Pascal Serge Wawa na kiungo mkabaji Tadeo Lwanga hawatakuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza mechi ya marudiano ya Al Merrikh Machi 13 jijini Dar es Salaam. Wachezaji hao wawili watakosekana kutokana na kupata kadi mbili za njano katika mechi tatu za mzunguko wa kwanza ambazo walizicheza. Shirikisho la Soka Afrika CAF linaeleza mchezaji yeyote mwenye kadi mbili za njano mechi inayofuata hataweza kucheza. Kutokana na sheria hiyo, Wawa na Lwanga hawataweza kuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza na Al Merrikh katika mechi ya marudiano pale jijini Dar es Salaam. Mratibu wa Simba Abbas Suleimani alisema Wawa na Tadeo wote walipata kadi za njano katika mechi na Merrikh, lakini huku awali walikuwa na kadi moja moja za njano. Wawa na Tadeo hawatakuwa sehemu ya kikosi katika mechi ya marudiano kutokana na changamoto hiyo ambayo wamekutana nayo, alisema Suleimani Abbas. Kocha wa Simba Didier Gomes alisema katika mechi ya pili dhidi ya Merrikh ataandaa timu katika mazingira sahihi, ubora na umakini zaidi ya awali. Gomes alisema kukosekana kwa baadhi ya wachezaji atatafuta njia nyingine ambayo itakuwa mbadala na sahihi kwao ili kwenda kucheza katika subira ule ule na kupata matokeo mazuri. Tunarudi nyumbani, tutacheza mechi moja ya ligi na baada ya hapo tutaangalia jinsi gani ya kutayarisha timu ili kuwa na kiwango bora zaidi ya huko tutacheza nyumbani. Mbinu zetu kitakuwa ni kitofauti na tulivyozoeshana ugenini, alisema. Wachezaji wangu wote wapo vizuri, kukosekana kwa mmoja kuna mwingine ambaye anaweza kuwa mbadala wake na tukafanya vizuri kama ilivyokuwa michezo mingine, alisema Gomes. Ambapo ndo hivyo basi hawa wachezaji wawili Tadeo Lwanga pamoja na Suleiman pamoja na Pascal Serge Wawa basi hawataweza kuwa miongoni mwa kikosi ambacho kitacheza siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa 3 2021. Al Merrikh atakuwa hapa anakaribishwa hapa Tanzania na Simba Sport Club, hivyo basi hawataweza kucheza wachezaji hao, nazungumzia Tadeo Lwanga pamoja na Pascal Serge Wawa. Reason zimejitosheleza, sababu zinaeleweka ni kwamba walipata kadi mbili za njano, hivyo ukipata kadi mbili mchezo miwili mfululizo, mchezo wa tatu unaofuata hutoweza kuwa ni miongoni. Hiyo ndio adhabu ambayo wanakuwa wanaipata. Hivyo basi kocha ni akili, wanasema kwamba akili kumkichwa, ni akili kichwani kwake, atajua yeye kwamba afanye nini, kipi kitakuwa bora kwake, amchezeshe nani katika ku replace nafasi ya Wawa, katika ku replace nafasi ya Lwanga, yeye atajua. Lakini tunaamini pale kwa Wawa kuna Peter Mduhua, kuna Erasto Edward Nyoni, kuna Kennedy Juma, wote wanaweza ku keep nafasi hiyo vizuri. Lakini pia kwa upande wa Tadeo Lwanga pia tunaona Jonas Gerard Mkude naye amerejea katika nafasi yake, hivyo basi kutakuwa hakuna tatizo lolote hata kama wachezaji hao wataweza kukosekana. Najua utakuwa unakumbuka usajili dirisha dogo ambao Simba Sport waliweza kufanya lilipofunguliwa lile dirisha dogo la usajili, basi hope so kwamba utakuwa unakumbuka dirisha lilifunguliwa tarehe 16 Disemba na likaweza kufungwa tarehe 15 Januari. Nadhani pia utakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba Simba Sport Club walimsajili nani katika dirisha hilo dogo. Basi unaambia kwamba kwa muktasari tu ni kwamba kocha wa Simba Didier Gomes amekiri kwamba mastaa wawili ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha hilo, Mnigeria Lukosa pamoja na Peter Muduhwa, basi ni wazuri lakini wana mitihani mizito. Ni mitihani gani mizito ambao wanayo wachezaji hao? Basi kocha Didier Gomes amefunguka na mimi nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, ni kushukuru tu kwa kuweza kutusubscribe channel yetu, kutuamini, kufuatilia habari zetu, lakini pia tusikuchoshe sana, wacha niende kwenye habari kamili, na habari kamili hii nitaisimamia mwenyewe Sports Lady Rehema Hamisi. Story kamili ni kwamba kocha wa Simba Sport Club Didier Gomes amekiri kwamba mastaa wawili waliosajiliwa kwenye dirisha dogo, Mnigeria Junior Lukosa na beki wa kati Mzimbabwe Peter Muduhwa, ni wazuri lakini wana mitihani mzito. Mpaka sasa hakuna hata mmoja kati yao Aliyecheza mechi yoyote katika kikosi hicho cha Msimbazi. Licha ya kutua kwa mbwembwe, lakini moja ya masharti waliopewa ni kukomaa zaidi, haswa mazoezini, ili wapewe nafasi kimataifa ambako ndiko kibarua chao kinaposoma. Ligi kuu hawaruhusiwi hawa, kibarua chao kinasoma ligi ya mabingwa Afrika. Kiufundi mazoezini pamoja na tathmini za wakuu wa ufundi wa Simba, Lukosa bado hayupo fiti kimwili na Mdua anashindwa kucheza kutokana na Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango kuelewana tayari. Kocha wa Simba Didier Gomes alisema Lukosa alishindwa kucheza mechi zenye ushindani kwa muda mrefu kutokana na kule alikokuwa ligi haikuwepo na sababu ya corona. Kwa hiyo mpaka muda anafika hapa hakuwa na utimamu wa mwili. Na mnukuu, nahitaji muda zaidi wa kumtengeneza Lukosa na kurudisha utimamu wake wa mwili, na baada ya hapo ndio nimpatie nafasi ya kucheza. Ndio maana mpaka sasa hajaonekana katika mechi za mashindano, alisema kocha huyo Didier Gomes. Mdua amekuwa akifanya vizuri katika mazoezi, lakini inakuwa ngumu kupangua wachezaji ambao wanacheza vizuri na kuelewana katika ligi, lakini kama ikitokea changamoto au mahitaji zaidi nafasi ya kucheza inawezekana. Baada ya msimu kumalizika, tutafanya tathmini ya kikosi kizima na kuangalia mahitaji ya timu yetu. Baada ya hapo ndiyo nitatoa mtazamo wangu, wachezaji ambao tunatakiwa kubaki nao na maeneo ya kuongeza nguvu, alisema Didier Gomes. Kwa mujibu wa Gomes, ubora ambao wanaonyesha mastrika watatu wa Simba, Chris Mugalu, John Bocco na Meddie Kagere, Lukosa anahitaji kufanya kazi kubwa na kuonyesha kiwango zaidi kupata nafasi ya kucheza mbele ya mastaa hao watatu. Namzungumzia Chris Mugalu ambaye sasa hivi ndo ameonekana basi kushibana sana na kocha. Most of time mara nyingi basi amekuwa akianzishwa yeye tofauti kabisa na mastrika wengine. Lakini pia tunaona uendelevu wa anachokifanya Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Basi ni vigumu sana kuweza kuwakalisha benchi na kuingiza mchezaji ambaye bado hawajajua utimamu wake vizuri yuko vipi. Kwa hivyo basi kama ambavyo amesema kocha kwamba atajitahidi kuweza kufanya tathmini ya kikosi tu mara baada ya kocha huyo basi kuweza kukagua kikosi chake na kuona nani anastahili kusalia, nani anastahili kuondoka, nani anastahili kuongezwa. Hapo ndipo basi itajulikana katika wachezaji hawa wawili Peter Mduha pamoja na Junior Lukosa. Lakini kwenye story nyingine ni kwamba wachezaji wawili wa kikosi cha kwanza cha Simba, beki Pascal Serge Wawa na kiungo mkabaji Tadeo Lwanga hawatakuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza mechi ya marudiano ya Al Merrikh Machi 13 jijini Dar es Salaam. Wachezaji hao wawili watakosekana kutokana na kupata kadi mbili za njano katika mechi tatu za mzunguko wa kwanza ambazo walizicheza.